Takbiratul intiqal, takbira za kuhama. Ikhtalafa alulamau fi hukmi takbirati lintiqal, wamekhtalifiana maulama juu ya takbira za kuhama, ala qaulaini, juu ya kauli ngapi? Kauli mbili. Alqaulu la awwal, tukiangalia kauli ya kwanza, anna takbirati lintiqali sunnatun, kwamba zile takbira za kuhama ni sunna, min sunani salati, miongoni mwa sunna za swala, walaisat biwajibatin, na wala sio lazima. Hii ndiyo kauli ya maulama wa kwanza. Wao wanasema ya kwamba hizi takbira za kuhama ni sunna miongoni mwa sunna za swala na wala sio lazima. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama alhanafiyati, upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati, na upande wa Imami Malik, washafiiyati, na upande wa Imami Ash-Shafi'i, wa jumhuri lulamai min as-sahabati wattabi'ina, na vile vile na maulama wengine ambao wanatokamana na masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabi'in, wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada ya tabi'in. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalika, na vile vile imepokelewa na kusimuliwa makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo, ya kwamba hizo takbira ni sunna miongoni mwa sunna za swala na wala sio lazima. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 1 ukurasa 320. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 243. Wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 397. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema inna rajulan dakhala almasjida, hakika ya mtu mmoja aliingia msikitini. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama jalisun fi nahiyati almasjidi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo amekaa pembeni mwa msikiti ama ubavuni mwa msikiti. Fasalla, huyu bwana akaamua kuswali. Thumma jaa fasallama alayhi, kisha akaja akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza swala yake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia mtu huyu, rehma na amani zimshukie yeye, wa alayka salamu, na juu yako amani. Irji fasalli, Mtume akamwambia rejea ukasali, rudi ukaswali. Fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Kuna kitu tunahitaji tukiangalia insha Allahu taala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6251, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili kupitia hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo amemrudisha yule aliyekuja kumsalimia baada ya kusali, alipomwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, wewe hujaswali. Mtume alikuwa na maana gani pia katika hilo? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam ya'murhu bitakbirati lintiqalat, hakumuamrisha yule sahaba aende akarudie zile takbira za kuhama. Kumbuka huyu mtu mpaka kurudishwa na Mtume ende akairudie swala yake, ina maana ile swali aliswali ndivyo sivyo. Sasa Mtume anamrudisha akaswali tena vizuri. Sasa Mtume alipomwambia rudi wende ukasali, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuamrisha ya kwamba hapa ndipo ulipokosea, anzia kwenye hizi takbira za kuhama kwenda mbele ili swala yako uweze kuirekebisha. Tumeelewana vizuri hapo? Hakumwambia rudia hizo takbira za kuhama katika swala. Wa amarahu bitakbirati lihrami, na alimuamrisha yeye ile takbira ya kuhirimia sala. Maana yake takbira ya kumuingiza kwenye nini? Kwenye sala, aanze swala upya. Halo, mwanielewa? Aanze swala upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka alifanye hilo. Labda kuna sehemu huenda labda nimewaacha. Tunafahamu ya kwamba takbiratul ihram ni nguzo katika nguzo za swala na vile vile ni lazima. Hiyo inafahamika, sawa? Ili uingie katika swala ni sharti upige takbiratul ihrami. Sasa kama ingekuwa mathalan hizi takbira za kuhama vile vile ni muhimu kuliko hii takbiratul ihram, Mtume ingemwambia huko kwenye takbiratul ihrami usiingie, tuanzie hapa kwenye takbira za kuhama, kwa sababu ulikosea kuanzia sehemu hii. Tumeelewana vizuri eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia arudie zile takbira za kuhama, bali alimwambia airudie swala yenyewe, kwa sababu swala nzima ilikuwa na nini? Ilikuwa na makosa. Kuna sehemu mtanipata insha Allahu taala. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 397. Hiyo ni kauli ya kwanza ya kwamba takbiratul intiqalati, zile takbira za kuhama, sunnatun. Ni nini? Ni sunna. Naomba tushike hapo, na ushahidi wao ndio kama huo wameutoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alqaulu thani, kauli ya pili, anna takbirati lintiqali wajibatun, ya kwamba hizi takbira za kuhama kutoka nguzo kwenda nguzo nyingine ni lazima. Hii ni grupu ya pili, wanasema hiyo ni lazima. Wa huwa madhhabu alhanabilati, hayo ni madhehebu ya nani? Ahmadu ibn Hanbal. Wa huwa ikhtiyaru ibn Baz, na pia kauli hii ameichagua mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen, na mwanachuoni Ibn Uthaymeen pia amechukua kauli hii ya kwamba hizo takbira ni nini? Ni lazima. Nenda kwenye kitabu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 3 ukurasa 291. Nenda kwenye kitabu Al-Mawqi'u Ar-Rasmi li Ibn Uthaymeen wa fi Fath al-Bari li Ibn Rajab. Nenda ni kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 34. Al-Adilla, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata qala, kutoka kwa Abi Huraira amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, innama ju'ila al-imamu, hakika si vinginevyo amewekwa huyu imamu, amewekwa huyu kiongozi, liyutamma bihi, ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi imamu wenu atakapopiga takbira na nyinyi ndio mfanye nini? Mupige takbira. Wa idha rakaa farka'u, na pindi anaporukuu na nyinyi ndio mrukuu.
Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, na anaposema imamu wenu sami'a Allahu liman hamida, faqulu, semeni na nyinyi maamuma, rabbana walakal hamdu. Tumeelewana vyema hapo eh? Wa idha sajada fasjudu, na pindi anaposujudu na nyinyi msujudu. Wa idha salla jalisa, na pindi anaposwali imamu akiwa amekaa, fasallu julusan ajmauna, na nyinyi mswali hali ya kuwa mmekaa nyote. Tutaangalia wanatufahamisha nini maulama hawa. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 734, Muslim kaipokea kwa nambari 414. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna alhaditha, hakika ya hii hadithi ya Mtume, ya umu kulla takbiratin fi salat, inakusanya kila takbira katika hiyo swala. Alo, mwanielewa? Hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekusanya kila takbira ambayo anayoileta yule mwenye kuswali akiwa kwenye nini? Kwenye swala. Kwa maana hiyo, kama imekusanya kila takbira katika swala, ina maana hiyo takbira ni nini? Ni lazima. Tutaona insha Allah. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 36. Wa fi Sharh al-Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 316. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, ushahidi wa pili ni huu kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, pindi anaposimama kwa ajili ya swala, yukabbiru hina yaqumu, anapiga takbira wakati anasimama. Hiyo ni takbiratul ihrami. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anapiga takbira wakati anafanya nini? Anarukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arrukui, ni wakati anainua mgongo wake kutoka kwenye kurukuu, ndo anasema ni samia Allahu liman hamida. Thumma yaqulu, kisha anasema wa huwa qaim, na ikiwa amesimama, rabbana walakal hamd. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira hina yahwi sajida, ikiwa anazama kwenda kusujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anapiga takbira wakati anainua kichwa chake kutoka kwenye nini? Kusujudu. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kwa mara ya pili, kisha anapiga takbira wakati anafanya nini? Anasujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anapiga takbira wakati anainua kichwa chake kutoka kwenye kusujudu. Thumma yaf'alu mithla dhalika fi salati kulliha, kisha anafanya mfano wa hivyo katika swala yake nzima, hata yakudhiaha, mpaka aimalize ile swala. Ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 803, Muslim kaipokea kwa nambari 392. Wajhu dalala, tuangalie sasa muongozo wa dalili. Alhadithu, hadithi ambayo tulioisoma, yadullu ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inatupa muongozo na dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru hadhihi takbirati, alikuwa akizipiga na kuzileta hizi takbira. Waqad qala, na hakika yeye amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikifanya nini? Nikiswali. Na hapa Mtume tunamuona anazileta zile takbira Zote. Kuzileta zile takbira zote, hii inamaanisha nini? Ni lazima. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 631. Thania, tunaangalia mwongozo wa pili, muwadhabatu nabii sallallahu alayhi wasallama ila an mata, kudumu Mtume sallallahu alayhi wasallam na hizi takbira za kuhama mpaka alipokufa. Ma taraka takbira yauman min ad-dahri, hakuwahi kuacha takbira ya kumtoa kwenye nguzo kwenda kwenye nguzo nyingine mpaka amefanya nini? Mpaka amekufa. Inamaanisha kama hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala kuzileta hizi takbira za kuhama mpaka amekufa, hii inamaanisha ya kwamba zile takbira ni nini? Ni lazima. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti'u Libn Uthaymin, kitabu nambari 3 kurasa 316. Thalithan, muongozo wa tatu, annahu shi'aru lintiqali, hakika hizo takbira za kuhama ni alama ya kumuonyesha mtu ya kwamba hapa tunafanya nini? Tunahama. Alo, mwanielewa? Lakini hapa annahu shi'aru lintiqali, ya kwamba hiyo ni nembo, ni alama, ni kitambulisho cha kuhama, min rukunin ila akhar, kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine. Vipi unaweza kujua unatoka nguzo moja kwenda nyingine bila ya kuleta hizo takbira? Lianna al-intiqala la shakka, kwa sababu kule kuhama hakuna shaka, annahu intiqalun min hay'atin ila hay'atin, ya kwamba ni kuhama kutoka kwenye hali fulani unakwenda kwenye hali nyingine. Umetoka kwenye kurukuu unakwenda katika kusujudu. Sijui kama tuelewana vizuri. Inakutoa sehemu moja inakupeleka sehemu nyingine. Fala budda min shi'arin yadullu alayhi, uko kuhama hakuna budi, lazima kuwe na kitambulisho na alama ya kumfahamisha ya kwamba mtu tunatoka sehemu moja tunakwenda sehemu nyingine. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 3 kurasa 317. Wapenzi katika imani, leo insha Allahu taala ningependa tukomee hapa insha Allah. Jumatatu Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kuangalia alfaslu arrabiu, klasi nambari 4. Klasi nambari 4 ni nini? Ndio tunaingia sasa katika masala ya kuinua mikono na jinsi ya kuiweka mikono katika ibada ya nini? Ya swala insha Allah. Kwa sababu hilo ni swali niliulizwa nikasema hayo maudhui yako mbele, sina haja ya kuyajibu.